Tulipasha aussi kubénéficier na kiwanda cha kutoa jus ambacho kilipasha kuwekwa Sange. Uvira tulipasha kubénéficier kiwanda cha kutoa mafuta ya karanga kilipasha kuwa Kiringe. Uvira tulipasha kuwa na hôpital général de référence ambao balipasha kuijenga kuma Moyen Plateau. Uvira balipasha aussi kuréhabiliter ma école publique ku niveau ya hapa Uvira. Et je profite kubambia kama kazi hiyo ya budget 2020 wakati nilifanya pamoja na wenzangu tukamaliza, tukaidéposer comme d'habitude, na ile budget ikakuwa promulguée na gouverneur de province. Lakini zile projet zote année 2020 yote hakuna projet hata moja ambayo ilifanyika. Tunaelewana? Iko ndani ya prévision, lakini hakuna projet hata moja ambayo ilifanyika. Wakati tunaikaa chini tunafanya évaluation, province ya Sud Kivu ni 5e province en termes ya recette. Jamani, mnafahamu hivyo? Hii Sud Kivu ni ya tano kwa uchumi muinchi yote, ndani ya maprovince 26 Sud Kivu ni ya tano. Tunaelewana? Na sisi Sud Kivu tulipasha kuwa tunapata pesa nyingi, au moins 2 millions de dollars ambayo tulipasha kuwa tunapata ya rétrocession hapa province yetu ya Sud Kivu par mois. Hii pesa ilipasha kuwa na revenir en termes ya rétrocession kwetu, inaweza kuwa soit 3 mois inakuwa 2 millions de dollars kwa ajili ya kurépondre kwa besoin ya province, kwa sababu leo banatusumettre kwa exercice ambayo ni ngumu sana, banatupatia rétrocession au moment où balituambia kama itakuwa retenue à la source. Haiko hivyo. Retenue à la source ni kitu gani? Ikiwa kama kudouane baliingiza gari, mtu aliingiza mtu gari wake, dédouanement analipa 1000 dollars directement ndani ya compte yetu ya province tuko na 400 dollars na 600 dollars inaenda wapi? Kinshasa. Tunaelewana? Hiyo ndio logique ya constitution yetu ya nchi. Lakini sasa leo tuko tunafanya namna gani? Wakilipa 1000 dollars ku douane ambaye inaingia mu trésor public, ile franga haibaki hata kidogo hapa, yote inaenda wapi? Inaenda wapi? Kisha Kinshasa sasa ndo anapasha kuturétrocéder. Na hii kitu bado inapose problème kabambi sana, inatuma province zetu, sisemi tu habari ya Sud Kivu, province zetu zinakaa katika hali mbovu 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 sana. Tunaelewana ndugu zangu? Ndio maana hata décollage ya province yetu inapose problème.
Swali moja tukichanga na nyingine ambayo inauliza est-ce que le fait ya deux motions contre gouverneur kushindikana kumtoa pale inawafurahisha?
Hapana, yeye akuuliza kama inatufurahisha.
Ni swali ya Mayagiri ambayo uliza swali ya presque ya mwisho.
Ndio. Nataka kuambia kitu kimoja, maki alienda memo au-delà, alisema kama mulipokea rushwa. Eko vile mzee.
Ni swali mbili ambazo tumechanga. Kuna yule ambaye anasema umepokea rushwa, mmekula mkate.
Voilà. Mkate ndio rushwa. Ni mzee ambaye yuko nyuma pale, ambaye nina heshima sana ya kukujibu haya maswali. Mzee, fungua masikio nisikie vizuri. Jambo la kwanza mzee, kule kwetu kule kwenye tuko tunatumika kazi ambayo mlitutuma, gisi nilivyowaambia kwamba sisi ni watumishi wenu. Si mnaona gisi ninavyokatika jasho hapa? Hii ndio redevabilité. Lazima baada ya miezi 3 ya kazi napasha kurudia kuja kuwapatia ripoti. Hii exercice mnapasha vraiment kuishukuru na kuifurahia kwa sababu inawapatia nyie occasion ya kuwauliza wa député kazi yao wako nafanya na maplaidoyer wako nafanya na mnategemea nini kwa wale wa député. Haiko hivyo? Na mimi pia nafurahia kwa sababu nitapata malalamiko ya population ambayo itanipermettre mimi nifanye rapport ya vacances parlementaires, nikirudia mu session ya septembre naenda kudéposer kwa assemblée provinciale. Tunaelewana? Député anaweza akafanya motion ya défiance contre le gouverneur. Député anaweza akainitier motion au akafanya question contre le gouverneur ya kusema kwamba huyu gouverneur ni lazima atoke. Motion ya défiance contre le gouverneur. Mtu mmoja akainitier ile question. Sasa huyu mtu mmoja anapasha kuwa manager, anapasha kukutana na badéputé wengine ili kuba convaincre, kwa sababu nani assemblée provinciale ya Sud Kivu iko na wadéputé 48, sawa, 44 wachaguliwa na wale ambao walikuwa cooptés wa mwami.
Njoo tuko jumla ya watu 48. Hao watu 48, mtu mmoja unapata idée ya kuinitier motion incidentielle contre le gouverneur de province. Mtu mmoja unapata idée, unapita kwa wenzako bawili, batatu, bane, batano, mnatosheleana, yani unamconvaincre mwenzako, mwambia kama bana, mimi naona bora tuinitie hii question contre le gouverneur parce que gouverneur angalia bisa anaharibisha, angalia hivi, angalia hivi, angalia hivi. Inakuwa ni initiative ya 3, 4, 5 ou 6 personnes, wanasigner ile, wanadéposer kwa assemblée provinciale. Gouverneur banamuita, anakuya kwa assemblée, wanamuposer ma question, anajibu, wanamuposer ma question, anajibu. Ndani ya hémicycle, ndani mule ndani muko 48. Tunaelewana? Kwa ile 48 Uvira iko na watu 7. Tunaelewana? Kubatu 48 ambao banafanya assemblée provinciale ya Sud Kivu, Uvira iko na watu 7, waeli 6 na coopté umoja. Sawa ndugu zangu. Sasa ikiwa kama tutafikia kuvote, tuvote sasa juu gouverneur atoke. Tunaingia muisoloir, mtu umoja umoja, wewe na bic yako na karatasi yako na Mungu ndio shahidi wako. Iko sawa vile hapa tuambie watu wote wenye kuwa mndani watoke nje, kisha tunataka kuvoter president au directeur wa mpya hapa. Unaingia mule ndani na karatasi yako na bic, unaandika, unakuja hapa nje, unadéposer ndani ya urne. Tunaelewana? Hata kama mtu akiwa karibu yako hautajua ni nani mwenye alivote. Uongo kweli? Eske utajua kama mimi nilivote kwamba Mtere atoke? Wewe utajua? Lakini la ajabu tuko tunasikia wakati ule mambo yalikuwa mengi, wadéputés wa Uvira ndio wamekula shughuli, ndio wenyewe wamemwacha gouverneur pale bwana, wadéputés wa Uvira tu. Lakini ukienda Fizi, wenzetu wa Fizi na wao pia wakapata tabu. Watu wa Fizi wasema wadéputés wa Fizi wanamwacha gouverneur. Wadéputés wetu hao, wadéputés wa Fizi. Mais ukienda Mwenga, unasikia watu wa Mwenga wanawasema wadéputés wa Mwenga, wadéputés wa Mwenga bwana, kweli kabisa hii magumu tuko nayo hivi, lakini mnamwacha gouverneur pale. Ukienda Shabunda, population Shabunda, bana, wadéputés wa Shabunda maskini. Kweli mnakubali kumwacha? Sasa utajiuliza ni nani mwenyewe alivote pour que gouverneur atoke na ni nani ambaye alivote pour que gouverneur abakie. Hata akiwa ni mke wako ndo alivote, we hautajua mke wako alimvote nani. Lakini wewe ulijuaje kama wadéputés wa Uvira ndio wenyewe walimwacha gouverneur pale? Wewe ulijua na nini? Parce que mtu aliingia peke yake muisoloir, akavote, baada ya kuvote akatoka nje. Saa yenyewe banadépouiller, banakutana kama masauti ya mingi inasema kama gouverneur abakie. Sasa wewe utalaumu nani? Kwa hiyo iko exercice parlementaire inafanyikaga hivyo na itaendelea kufanyika. Mais l'essentiel ni kwamba wenye kujua matatizo ya nchi ni mweye raia ambao mko hapa. Jamani, munisikie, wenye kujua matatizo ya ville yetu ya Uvira na territoire ni mweye ambao mko hapa, kwa sababu ni mweye ndio mnaconstate yote yenye kupitikana kwenye mko mnaishi. Tunaelewana? Kisha sisi mwe mnatufahamisha tu wakati tunakuja vacances parlementaires, inakuwa ni occasion ya kukamata malalamiko ya population ili na sisi twende tukaipeleke à qui de droit.
Na swali labda nyingine, nadhani ilikuwa ni ya Elia Mayagira, ni juu ya chefferie, maandishi pale chefferie ambayo na kwa tunabakia na à peu près moins de 30 minutes tutabakia nayo.
Très bien, très bien, très bien, très bien. Bwana Kamoni, s'il vous plaît.
Nakufuata mzee.
Ilikuwa ni question gani?
Ni juu ya maandishi ku chefferie ya Barundi.
Très bien. Maandishi ku chefferie. Hii ni question ambayo inasumbua sana watu wote, population ya ville na territoire ya Uvira. Même population ya province nzima ilikuwa tiquée wakati tulionaga hayo maandishi. Tunaelewana? Na tuliona hayo maandishi, sisi wabunge wenu tuko déjà ndani ya vacances parlementaires, parce que tulianza vacances parlementaires tarehe 30 mwezi wa 6. Tunaelewana? Na hayo mambo yalitokea mwezi wa 7 kama sitakosea, au wa 8 mwanzoni. Alors tulikuwa déjà tuko vacances parlementaires, hatujawahi tena kusiéger depuis ile wakati. Lakini wakati tulipata hizi taarifa, wakati tuliona hizi taarifa ya maandishi, tulikwenda sisi Wachaguliwa wenu wa Uvira, tukaenda kuonana na ministre wa intérieur kumuuliza juu ya hii situation, akatupromettre kama atajiimpliquer, na tulikuwa en contact permanent na vijana wetu, wazee wetu, mama zetu ambao wako mu plaine, wakatuambia kama huku moto unataka kuwaka, lakini tukawaambia mtulie, si tunafuatana na viongozi, tusikie viongozi watasema nini. Na mwishowe tukaona wale ambao waliandika wameenda kuvuta, haiko hivyo. Lakini question inabakia moja: je, mwenye alivuta, je, amevuta na rohoni? Haiko hivyo.
Sasa kwa sie banamuke.